Muundo wa uendeshaji wa shughuli za utume wa CPT na shughuli zake mahususi. Hapa pia nitamwomba mratibu aeleze mafanikio ya utume wa CPT kwa kifupi tu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza nafikiri tuinuke dakika mbili. Vijana tuinuke dakika mbili. Tujinyoshe kidogo. Kwa muda gani? Kristo. Kristo. Haya, naomba tuketi. Naomba mmoja wenu asimame atuambie salamu ya CPT inasemaje. Wale wa mwaka wa pili na kuendelea. Sio huyo, huyo ni wa TV. Hamkumbuki? Sio huyo. Huyo ni wa TV. Hamkumbuki au hamjawahi kusikia? CPT. Mbona wengine wamesikia hapa, ninyi mlikuwa wapi? Na mzee Mlolwa wakati anawasilisha hapa aliitaja hiyo salamu au hakutaja? Asanteni sana. Naomba sasa nijaribu kufafanua kidogo jambo alilolitaja mzee Mlolwa kuhusiana na hali ya CPT na changamoto zake au mafanikio ya CPT. Kwa kweli CPT ina mafanikio makubwa na ndio maana tumeweza kufika hapa katika maana kwamba tunasikilizwa na baadhi ya watu na wanatambua umuhimu wa utume wetu na mara kwa mara wanatushirikisha tuweze kufika kuwa nao na kuweza kuwapa hamasa zaidi na uelewa zaidi. Vile vile tumeshughulikia mambo ya kitaifa ambayo katika mada itakayofuata nitajaribu kueleza kazi mahususi tulizofanya, tukifungamanisha katika kitu tunachoweza kuita historia ya miaka 40 ya CPT katika taifa la Tanzania na kanisa la Tanzania. Lakini vile vile kama tumemsikiliza mzee mwanzoni kabisa ameeleza kwamba CPT ni utume ambao haupokelewi kwa urahisi. Haupokelewi kwa urahisi na nani? Tutaendelea kutafakari pamoja kwa sababu ili kufanikisha utume kuna walei na kuna wakleri ambao kwa pamoja wakiunganisha nguvu, wakaunganisha na vipaji vyao, utume unaleta mafanikio zaidi. Kwa hivyo kuna nyakati CPT imekuwa na nguvu na sasa tuko wakati mwingine au kipindi kingine ambacho tunahitaji kuongeza nguvu zaidi. Na tunashukuru kwa fursa kama hii kwamba itatusaidia vijana wengi hivi na wale wengine waliokuwepo mwaka jana wamemaliza, wameondoka, wamesikia utume wa CPT, watakuwa mabalozi. Lakini kijumla tuna kazi kubwa bado, japo mafanikio yapo, lakini utume unatuhitaji kweli, tuongeze bidii tuweze kufanikiwa, kwa sababu utume wa CPT katika Tanzania umepoa kwa kiasi fulani. Mzee Mlolwa, nadhani unaendelea na mada yako. Karibu.
Asante sana mratibu wetu. Sasa niendelee. Nataka nielezee kwa kifupi changamoto ambazo zinaikabili CPT katika utekelezaji wa utume wake. Changamoto hizo ni moja kabisa, kwanza kabisa ni uungwaji mdogo wa kanisa juu ya utume wa CPT. Kwa ujumla, Jitihada zisizokoma za utume wa CPT haziungwi mkono vya kutosha na kanisa. Ndio maana tumekuja hapa. Kitendawili hapa ni iweje kanisa lisite kuunga mkono kikamilifu jitihada za utume huo wa CPT? Iweje? Mantiki iliyo wazi hapa ni kwamba kanisa lingetumia CPT kama chombo chake mahususi cha kitaaluma kusaidia kufanikisha kwanza kabisa utekelezaji wa mafundisho ya kanisa kuhusu jamii. Pili, kufanikisha utume wa walei nchini, hususan katika kushughulikia kikamilifu mada zilizoainishwa katika dekrii ya utume wa walei ya Papa Paulo wa Sita. Mintarafu ongezeko la idadi ya watu na zirejea zile, kukua kwa sayansi na teknolojia. Tatu, ongezeko la mahusiano na mawasiliano kati ya watu. Nne, ongezeko la changamoto zinazodai taaluma kuzichambua na kuzitanzua. Na mwisho, ongezeko la uhuru wa kifikra na kiutendaji. Kanisa lingechangamkia CPT kushughulikia mambo kama hayo. Na kwa ujumla sisi tunasema kwamba kwa kiasi kikubwa kanisa linapaswa kuwa mwavuli wa kulinda na kutetea shughuli za utume wa CPT katika jamii. Iwe ndio umbrella organization. Ya pili, changamoto ya pili ni nani mwenye wajibu wa kufikisha utume wa CPT kwa jamii? Sisi tunajiuliza. Ndio maana tuko hapa. Kwa nini? Kwa nini? Hadi sasa hapajawa na njia sahihi ya kuufikisha ujumbe wa utume wa CPT kwa walengwa. Mathalan, yapo machapisho mbalimbali ambayo kwa kiasi kikubwa yamesheheni ujumbe mzito wa kitume, lakini hayachangamkiwi vya kutosha na wadau, hata na kanisa lenyewe. Hadi sasa kanisa limeshindwa kuwafikishia waumini katika maparokia nchini kote machapisho hayo, ambapo yangechangia sana katika kuwajengea Wakristo kiroho, kimaadili na kimsimamo kuhusu masuala mbalimbali ya kimaendeleo nchini. Yapo, tunayo machapisho hapo Dar es Salaam yamejaa kwenye makabati, yamejaa. Mimi katika parokia yangu nilipata kuchukua machapisho nakala karibuni vitabu 6, nikaomba wauze katika duka la vitabu, hamna mpaka leo. Sasa hii jamani, maana yake nini? Tumsifu Yesu Kristo. Katika mtazamo wa sasa wa Kanisa Katoliki la Kisinodi, machapisho hayo ni muhimu yatumike katika kujenga na kuimarisha utume wa walei nchini. Sisi ndio tunasema hivyo. Nimeambatisha katika chapisho langu orodha ya machapisho yako vitabu 60 tangu tulipokuwa mwaka 1992 mpaka mwaka jana, machapisho 60 yamebeba ujumbe mzito, lakini wa kuyachangamkia hawapo.
Tumsifu Yesu Kristo. Changamoto ya tatu, mtazamo kinzani wa vyombo vya utawala na uwakilishi. Yaani shughuli tunazofanya CPT anaziona hazifanyi kabisa. Kwa sababu gani? Kwa kiasi kikubwa vyombo vya utawala na uwakilishi vinatafsiri kwamba utume wa CPT katika jitihada zake za kutetea utu wa mtu, haki na usawa wa wananchi ni kuingilia masuala ya kisiasa, wanasema hivyo. Na namna hii wanapelekea kudhoofisha utekelezaji wa jitihada za utume wetu, hasa pia kwa kukosa utetezi wa kanisa. Hiyo ni sehemu ya nne. Sasa nielekee sehemu ya mwisho ya wasilisho langu ambayo ni mapendekezo yanayoweza kufikisha kikamilifu utume wa CPT katika kanisa letu. Kwa kuwa kazi zinazofanywa na CPT ni utekelezaji kwa vitendo wa miongozo minne ya utekelezaji wa utume wa walei katika kanisa Katoliki kwa ujumla, yaani mafundisho ya Injili, mkusanyiko wa mafundisho ya kanisa kuhusu jamii, dekrii ya utume, ile miongozo minne ya kwanza, na kanisa la kisinodi. Hivyo basi tunatoa wito kwa mapadri wajao. Mapadri wajao ni nani? Sawa kabisa. Na makleri kwa ujumla.
Maaskofu wajao.
Na maaskofu wajao ndio, of course. Nime nani hapa? Na makleri kwa ujumla kuwakaribisha na kuwashirikisha kikamilifu wanataalamu wa Kristo Tanzania CPT kama washitiri muhimu katika kazi za utume wa kanisa la Tanzania. CPT watalisaidia sana kanisa katika kujenga na kuimarisha tunu msingi za kimaadili na utashi wa maendeleo ya maelewano na mshikamano na kujali manufaa kwa wote. Aidha, CPT watalisaidia kanisa katika kujenga na kuimarisha utume wake wa upendo, ukweli, uhuru, haki na maendeleo ya usawa kwa wananchi wote nchini. Kama nilivyosema, nimeambatisha hapa haya machapisho 60. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa unyenyekevu kabisa naomba nikomee hapo kuhusu wasilisho langu. Tumsifu Yesu Kristo.